Experience yangu ya kwanza katika maisha kukutana na kundi la masista. Hata wao waligundua kabisa siku ya kwanza naingia nilikuwa mwoga mwoga kidogo. Mimi nafundisha Chuo Kikuu Mzumbe. Ile wale wanafunzi naowafundisha, ukiangalia ile darasa, asili ya darasa nalofundisha kwa kawaida na asili ya darasa nililokutana nayo ilikuwa ni kama madarasa mawili tofauti sana. Na nashukuru Mungu sana nimefanikiwa kumaliza, na mimi naona ni kama jambo la baraka sana. Kwa miezi miwili ambayo tulikuwa pamoja hapa, sio tu nimefundisha lakini nimejifunza mambo mengi sana. Wao wenyewe wanajua kuna vitu walikuwa wanaviongea, wanaviona vya kawaida kwao kwa sababu wanaishi navyo, lakini mimi wakivisema nabaki nashangaa. Lakini kwa katika pati ya kujifunza. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa ASEC kwa kunipa fursa hii ya kuwa mmoja wa wakufunzi, na niseme tu kwamba mafunzo haya ni moja ya mafunzo ambayo naamini yana transform masista kwa kiwango kikubwa sana. Wao wenyewe ni mashahidi. Wakati tunaanza ni tofauti kabisa na wakati huu ambao tumemaliza, wamekuwa ni watu tofauti kabisa. Tulianza slow, wakati mwingine tunasukumana kwenye assignment, wengine wanataka kukimbia, lakini mwishoni kadri siku zilivyokuwa zinaenda wakawa wameona vitu vya kawaida. Na niwaambie tu ni moja wa watu ambao kundi la watu ambao nimekutana nao ambao wamenionyesha kwamba kitu chochote kinawezekana, kwa sababu vitu vingi ambavyo wamejifunza vingine vilikuwa ni vipya kabisa kwao. Wamejifunza accounts, kuna mwalimu wa accounts alikuja hapa, jifunza masuala ya uongozi, wamejifunza vitu vingi sana na wameweza kumaster kwa muda huu mfupi wa miezi miwili. Mfupi kwa nyie ambao mnaona kutoka nje, lakini wao wanajua miezi miwili haikuwa mifupi kwao kwa sababu ya ule mlolongo wenyewe wa kujifunza. Lakini nimshukuru Mungu pia nimefanikiwa kuishi maisha ya kitawa kidogo, si ndio? Kwa hiyo miezi miwili. Na pia niwaambie tu jamani, moja ya vitu ambavyo nimefurahia kwa wale ambao hamjawahi kufanikiwa kukaa karibu na masista, masista wanakula vizuri jamani. Na sio wanakula vizuri, wanakula mara nyingi, si ndio?
Soma hiyo.
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo hata unakuja kufundisha unakuwa una amani, si ndio? Asubuhi unakunywa uji, saa 4 pale tunakula tena, saa 7, saa 10 tena, na nikiondoka bado wanaendelea na usiku.
Noma Serna.
Kwa hiyo ni maisha fulani ambayo kwa kweli yanafurahisha. Lakini pia nipende tu kusema neno kidogo. Huduma ambayo wanaifanya ni huduma kubwa sana kwa taifa, lakini pia kwa ufalme wa Mungu, si ndio jamani? Na ukiongezea na ujuzi ambao wameupata, kwa sababu tumejifunza vitu vingi sana kwenye masuala ya miradi, ukiongezea na vile vitu ambavyo wanavipata, tunaamini watakuwa ni watu ambao sio tu kanisa lakini taifa litawategemea, kwa sababu tunaamini kupitia mafunzo haya wataleta miradi mingine, si ndio? Lakini pia utendaji wa kazi katika mashirika utabadilika, kwa sababu tunaamini mmepikwa na mmepikika. Ningeweza kuongea mambo mengi sana, lakini Mungu awabariki sana. Lakini kitu kingine kabla sijaondoka, sisi naongea na hawa, sio nyinyi, naongea na hawa. Sisi tukikutana na masista sehemu nyingine huko njiani, unaweza ukawa unaona ni watu pengine ukaona watu wa kawaida sana, si ndio? Au ukawa una tuanzie perceptions, si ndio? Nimekaa nao kwa miezi miwili, nimeona vipaji vingi sana, vipaji vingi sana ndani yao. Wengine mmeviona tu hapa kwa dakika chache wakiimba, lakini humu kuna wachekeshaji, kuna Sister Janet Chalo, unaweza kusimama kidogo. Nadhani mmemuona. Sasa kuna watu wengine wako humu, wako wengi sana, wana vipawa vingi sana ambavyo Mungu amewapa. Tunaamini sio kwa ajili yao, ni kwa ajili ya watu sisi ambao wao wanatumika ili sisi tuweze kunufaika, si ndio jamani? Kwa Mungu awabariki sana. Ninachowakumbusha ni kwamba tumemaliza masomo lakini shughuli haijaisha. Tumekubaliana kwamba tutaendelea kufuatiliana mwaka mzima kwenye uandishi wa miradi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitakuwa napiga simu, tutakuwa tunawasiliana kuhakikisha kwamba tuone mambo yale tuliyojifunza yanaenda kama tulivyokubaliana. Wakati tunajifunza tulisema ukipewa muda wa kuongea, ukiongea sana unafanyaje? Unachosha. Kwa hiyo naomba niishie hapo. Asanteni sana.
Jamani, makofi kwa mwalimu wetu mpendwa. Aliyoongea kweli si kweli? Nauliza wahitimu, kweli au sio kweli? Tumpigie makofi mwalimu wetu aliyetulea kwa miezi miwili.
Sema lakini ameona aishie hapo. Tunashukuru sana mwalimu, tumezingatia uliowafundisha leo kwa matendo. Asante sana.